Unasalimika mtazamaji wa redio televisheni Ngoma ya Kivu, karibu kupokea habari Swahili za hii wikendi. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Sharma Chifuliru pamoja na Jamari Shokano Alemoloto, na tuweze kuanza habari hizi hii wikendi. Majira tangu asubuhi upande wa jiji la Baraka alisio shwari kabisa. Kisa ni kwamba wakahaji wa jiji la Baraka wameendesha maandamano, hakuna soko, hakuna kutembea na hapa kuwepo hata harakati zote za uchukuzi. Wakahaji wa Baraka, taasisi za mashirika la rahia pamoja na maforce vive wameendesha mgomo kwa kukataa kubadilishwa kwa jeshi linalopatikana upande wa jiji la Baraka, sababu tayari wameshasikia tetezi. Shirika hilo linaomba viongozi kwa ngazi ya juu kwa sekta ya jeshi waweze kuacha operesheni walioendesha, operesheni inayoitwa Zero Bandia walioanzisha iweze kumalizwa, sababu ni kiongozi wa jeshi aliyepo kwa sasa anayejulikana kwa jina la Davide Ipanga ndiye ameanzisha msako huo kwa pamoja na waweze kuimaliza katika hali iliyo shwari. Mvua iliyonyesha hii wikendi upande wa Kavumu mnamo tarafa la Kabare haikupita hivyo, imeharibu vitu na kupelekea mtoto wa miaka 12 kupoteza maisha upande wa nafasi panapoitwa Chirato. Marehemu alifariki wakati alikuwa anataka kuokota kiatu chake kilichotaka kwenda na maji mnamo mfereji wa mahali, kama tulivyojulishwa na wenzetu upande huo wa Kavumu. Muungano PPI inaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kutazama namna gani ya kupata suluhisho kuhusu swala la mgomo wa watumishi kunako mahakama makuu. Wameyasema mnamo kibarua walichoandikia media na kimoja kutujia kunako redio televisheni Ngoma ya Kivu.
Mnamo tangazo hiyo ya media, muungano PPI inajulisha kwamba tangu tarehe ambayo watumishi kunako mahakama walianzisha mgomo, zaidi ya kesi 95% za masambo zaendeshwa katika hali isiyokuwa sahihi. Muungano huo unajulisha pia utafiti unaoendeshwa uwanjani unaonesha kwamba wafungwa idadi yao inazidi kuongezeka kunako Amigos na Prison mkoani Kivu ya Kusini. Hali hiyo inaweza ikapelekea ukosefu wa chakula, madawa na hali ya wafungwa jela inazidi kuwa mbaya. PPI inaomba serikali ya DRC iweze kutafuta suluhisho ya kudumu kwa ajili ya hali hiyo ya mgomo ya watumishi wa mahakama makuu kusudi warudilie harakati za kusambisha. Kwa ukumbusho, ni tangu tarehe 6 Septemba 2021 ndipo watumishi kunako mahakama walianzisha mgomo, hawa wakiomba uboreshaji wa hali yao ya kutumika.
Amani na amani. Ujumbe huo umetolewa kwa ajili ya wanachuo wa IOB pamoja na wale wa vyuo vingine kisha kupita kwake Teokasi Ngwabidje kunako milima hiyo ya Karale, hasa kisha yote aliyoripotiwa upande huo. Upande wake Teokasi Ngwabidje anawaalika waweze kuishi kwa amani na upendo ili waendelee kumaliza shule katika hali iliyo bora.
Kisha uharibifu ulioendeshwa kunako maunivasiti kwenye mlima wa Karale, kutazama na kupekua hali, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje alijiendea mwenyewe kuona nini cha kufanya. Alitembea mnamo maunivasiti yote hayo ili kutazama namna gani vioo vya madirisha na milango pamoja na gari viliharibishwa. Teokasi Ngwabidje kwa nafasi hiyo ameomba wanachuo na kamati yao kutafuta amani ya kudumu katika maunivasiti zao. Kupita kwake binafsi Teokasi Ngwabidje ni mojawapo ya faraja kubwa kwetu sisi wa mauniversity, kama alivyosema Profesa Thomas Fura, memba wa kamati kunako IOB, ambaye anadhani kwamba suluhisho ya kudumu itapatikana kwenye mauniversity hayo tofauti.
Kusudi hali ya amani irudie hapa ku Karale, tutaendelea kutumika tunatumika kila siku, kuita kila mtu afanye kazi yake, kiita étudiant afanye kazi yake ya kujifunza, mtu ya kazi afanye kazi yake ya kutumikia leta, na sie bengine tutaendelea kubaguider, kubaconscientiser na kubaremettre à l'ordre lorsqu'il le faudra.
Ni tangu Alhamisi ndiko uharibifu umeripotiwa kunako maunivasiti hayo kutokana na maandamano ambayo wanachuo walikuwa wakiendesha, huku wakiomba mwanga wa shirika TANESCO pamoja na maji.
Habari zingine ni kwamba sikukuu ulimwenguni ya vyumba vinavyouza madawa inaendeshwa kila 25 Septemba ya kila mwaka. Jijini Bukavu, wanachuo wa IOB wameonyesha kuendesha konferensi. Lengo ilikuwa kualika waganga ili waendelee kuongezea ujuzi kusudi waendelee kusoma huku wakiendelea kupata ujuzi sahihi katika ulimwengu wa kuuza dawa ambao wanakumbatia. Upande wake Christian Irenge, mmoja kati ya waliotoa majifunzo, anaomba wanachuo hao wajitumai na kutegemea elimu wanayopata kusudi mnamo miaka ijayo wawe wachuuzi wa dawa walio bora. Kwenye mikrofoni na kamera mwenzetu Sharma Chifuliro alieleza afuatayo.
Leo ni journée ya kidunia ya wa pharmacien, na leo wa pharmacien wa ordre de pharmacie ya Bukavu walikamata juhuda ya kufika ku Université officielle de Bukavu juu ya kuwafundisha wanafunzi kuhusu kazi ambayo inawangoja kama wa pharmacien na kuhusu tabia ambayo watakuwa nazo lazima kwa kusaidia kwa santé nzuri ya population ya Sud Kivu. Tumewashauri ya kwanza kujua matière ya pharmacie, ya pili kujua ma connaissance, kujua magisi ya kuishi na watu, sababu pharmacie ni mtu ambaye anatumika katika équipe, kunatumika na waganga, tunatumika na wainfirmier, tunatumika na watu wa santé publique. Tumeonyesha matabia sawa vile za communication na zingine zitawasaidia kwa kufanya kazi wakimaliza kusoma.
Habari zingine ni kwamba tukipiga jicho upande wa Panzi katika mtaa wa Ibanda, viongozi wa taasisi za msingi upande huo wanaomba shirika la rahia liweze kubadili kiongozi wa shirika la rahia upande huo wa kata Panzi katika mtaa wa Ibanda. Ofisi hiyo imeomba hayo kutokana na wao upande wao wameendesha kikao ikiwa hii wikendi 25. Viongozi hao wa tabaka za chini wanajulisha kwamba kiongozi huyo wa shirika la rahia ndiye anakuwa akipelekea vurugu eneo hizo. Reduta Mweresi upande wa mahojiano na wanaripota wa redio televisheni Ngoma ya Kivu ametupilia mbali mashtaka yote hayo na kuomba ofisi ya shirika la rahia kwa ngazi ya juu iweze kushuka uwanjani upande wa Panzi ili kujionea namna gani mambo yanakuwa yakiendelea na watapata ukweli. Kikao hicho kimeendeshwa mbele ya kiongozi wa kata Panzi ambaye ni Bi Eme Simire.
Sisi wa chef de quartier Panzi, wa chef d'avenue, wa chef d'avenue ya quartier Panzi, wa cadre de base, tunalomba coordination ya société civile ya Bukavu itusaidie kutosha huyu mtu.
Mwenye anareprésente nani société civile ya Panzi, Monsieur Mweresi Aruta Ruduta, mwenye anasemble kudiviser bakaaji ya quartier Panzi. Kama habafikii ku niveau ya kumubadilisha, vraiment sisi vraiment tunawaomba watusaidie kwa kumtosha.
Habari za kazi ni kwamba katika lengo la kuweza kusafisha jiji la Bukavu, ofisi ya meya wa jiji pamoja na jeshi, ila vile vile wachuuzi wa soko ya mbuzi kunako Beach Mwanzi wameendesha kazi za pamoja kufungua mifereji ambayo tayari ilikuwa imeziba katika barabara hiyo na kupelekea maji kutoka mnamo mifereji na kuingia hata mnamo barabara. Darius Sumuni Mukunda mwenyewe akiwa na vifaa vya kazi za pamoja ameonekana kusaidiana na wachuuzi hao pamoja na jeshi wa mahali ili kuendesha usafi. Ndio maana anaalika wakaji wote wa eneo hilo wawe naendesha kazi za pamoja na yote zaidi kuepuka kutupa uchafu mnamo mifereji kusudi maji ya mvua yawe napata njia. Amehojiana na mwenzetu Christian Mukenge.
Kwa mwezi mzima na kupita tulianza kazi ya kutumika mfereji mwa hii axe Beach Mwanzi Yusi. Ilikuwa kazi ngumu sana kwa sababu na mabizo zilikuwa zinafungana zote, tunaisha fungula grâce ya participation ya population ya ville ya Bukavu. Mimi naona population inaanza enda naelewa polepole maana ya kazi ya kikundi. Ni kazi ya muhimu sana ya lazima yenye itatuma muji wetu inatakata. Hatuwezi ngoja Mwenyezi Mungu ndio akuye kututumikia, hapana. Ni ile kuungana mkono kwa mkono ndio inaleta matunda hapa mbele ya soko ya mambuzi, pita depot ya sima yenye iko hapa kuport lwa Maruro. Na kweli kwa sababu tulikuwa pamoja ndio ile kazi ilifanyika. Kwa hiyo nitapana shukrani yangu kwa batu bote benye balitusindikiza kwa hii kazi, bachuruzi ya msoko ya Mwanzi, bachuruzi ya mambuzi, société civile, basoda, bamotar, batu yote benye baliunga mkono kwa hii kazi, nawapa pole na wapigia asante sana.
Tukumbushe kwamba kazi hizo za pamoja zimeendeshwa kuanzia hospitali General mjini Bukavu hadi kunako nafasi panapoitwa Lwamarulo. Ni kazi ambazo zimeendeshwa hii wikendi. Tuweze kuhitimishana habari za michezo. Mnamo mashindano ya mpira wa miguu mjini Bukavu hii siku ya posho, mechi mbili zilikuwa kunako orodha. Majira ya saa 7 Rangers toka Bagira ilipata ushindi magoli 2-0 mbele ya timu ya Regisport, wakati ambapo majira saa 9 za jioni Mukaramba ilipata ushindi magoli 2-1 mbele ya Tepe Clinic. Na kwa ngazi ya Ulaya Manchester City timu ya Leicester City imeonekana kucheza na Barnsley, matokeo goli 2 pande zote. Mwisho wa matangazo Swahili kunako runinga, chumba cha ufundi na utungo. Shukrani ziwarudilie. Wikendi njema watazamaji, alamsiki.